Wahandisi wanawake oye! Na sisi wanaume tuliomo humu oye! Ndugu wahandisi, toka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa dhamana ya kumsaidia kupitia Wizara ya Ujenzi, nimefanikiwa kukutana na wanataaluma wa sekta hii katika majukwaa tofauti, lakini kwa wahandisi wanawake hii ni mara yangu ya kwanza. Nitumie fursa hii kupongeza jitihada hizi za kuimarisha umoja na mshikamano wa wahandisi wanawake. Niwapongeze pia kwa kuwa na utaratibu wa kukutana pamoja kila mwaka. Hili ni jambo jema na linajenga ustawi mzuri kwa wahandisi wanawake. Serikali tunajivunia sana jitihada zenu, na serikali inatambua mchango mkubwa wa wazawa, na kupitia mkakati wetu wa local content ya kuwezesha makandarasi wazawa ambao tayari umekamilika na tumeanza utekelezaji wake, tunategemea mambo makubwa yataweza kufanyika ya kuwawezesha consultants, companies na contractors. Nitoe changamoto kwa taasisi hizi IET, CRB, ERB na ASET na wengine ambao mko affiliated, na in a way ni kama nawashtaki kwa wadau, kwa sababu tumekamilisha local content kwa ajili ya kuwezesha makandarasi wazawa, consultants wazawa, pia na graduate engineers ambao wako kwenye program ya SIP, lakini graduate engineers vijana wetu ambao wako kwenye vyuo wanakamilisha programu ya degree kwa ajili ya kuingia kwenye sekta ya ajira. Nimefurahi kwenye hotuba ya mtendaji mkuu wa IET amesema kwamba kuna utaratibu wa kuwachukua vijana ambao wako kwenye mwaka wa mwisho na kuwaandaa katika nafasi ya ajira wanapohitimu, jambo zuri. Lakini kupitia jukwaa hili, mimi kila nikishiriki kwenye makongamano kama haya na mikutano ya wadau, ninarudi kwenye kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliniagiza wakati ananiapisha mwaka jana Agosti 30. Mheshimiwa Rais aliangalia takwimu za keki ya fedha ambazo zinakuja kwenye sekta ya ujenzi. Asilimia takriban 60 ya fedha ambazo zinakuja kwenye sekta ya ujenzi zinaenda kwenye makandarasi na consultants wa nje. Lakini ukiangalia idadi yao ni ndogo sana, ndogo sana, chini ya asilimia 4. Asilimia 96 ya wadau ni wa Tanzania, lakini wadau asilimia 96 tunachukua asilimia keki tu, asilimia 40 ya keki yote, lakini chini ya asilimia 4 wanachukua asilimia 60 ya keki yote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia takwimu hizo akaelekeza mimi pamoja na wizara ninayosimamia ya ujenzi kuja na mkakati. Mwezi Novemba mwaka jana nikawaita makandarasi kote nchini, tukakaa Dodoma na kujadiliana, tukakubaliana tuandae mpango mkakati wa kutoka hapa tulipo ili kutengeneza ustawi mzuri kwa ajili ya wahandisi, kwa ajili ya makandarasi, kwa ajili ya wataalamu washauri katika sekta ya ujenzi. Mkakati wa local content ambao tumeshaukamilisha tayari umetengeneza fursa. Wizara ya Ujenzi kama nilivyosema, tumekamilisha mpango mkakati wa kusaidia makandarasi consultants wazawa katika sekta ya ujenzi. Tumeubainisha katika hatua za muda mfupi, wakati na muda mrefu. Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 imefanyiwa marekebisho na kuongeza ukomo wa kazi kwa wazawa kutoka shilingi bilioni 10 mpaka shilingi bilioni 50. Fursa hizi tunazitengeneza zinakuwa kubwa, lakini sijajua kama wadau, yani wahandisi, makontrakta, consultant, mmeshatambua kwamba all of a sudden kuna space kubwa ya fursa imetengenezwa kwa marekebisho tu madogo ya sheria hii. Haya, kama hiyo haitoshi, TANROADS Kabla ya mkakati huu wa Local Content Strategy kwa makandarasi wazawa, walikuwa na masharti mengi mengi ambayo yalikuwa ni mkwamo na vikwazo kwa makandarasi wazawa. Tumeyabadilisha hayo. Tumefanya maboresho kwenye makabrasha ya zabuni. Tumepunguza kiwango cha mapato ghafi, yani annual turnover, ili kuwajengea wepesi makandarasi wazawa kuweza kushiriki katika miradi. Lakini mwaka huu wa fedha 24/25 ambao tuko kwenye mwezi wa pili katika utekelezaji wake, baada ya mkakati huu kukamilika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza Wizara ya Ujenzi, zipo fedha ambazo muda wowote tutaanza majenzi kwa ajili ya kurudisha kujenga madaraja na makalavati ambayo yalisombwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Mheshimiwa Rais amefungua pochi bilioni 840 kuanzia mwezi unaokuja, na kabla hata mwezi ujao mtaona mikoa yote wanaanza manunuzi kwenye mfumo ya NeST. Lakini maelekezo ni kwamba miradi karibia yote hii ifanywe na wakandarasi wazawa. Katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara imetenga miradi ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 120 za lami ambazo zitashindanishwa kwa makandarasi wa ndani pekee, ziada ya zile bilioni 840 ambazo zinaenda kwenye restoration ya ujenzi wa madaraja na makalavati ambazo nimezisema kama fedha maalum. Tutatoa kipaumbele kwa makandarasi wa ndani, lakini bila kuwasahau makandarasi wanawake. Na tayari wizara tumetenga kilomita 20 na tumezigawa katika sehemu nne, yani kwa maana ya kilomita 5 5. Mradi upo kwenye hatua za manunuzi. Ndugu wahandisi, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake ya kuanzisha shule za sekondari za sayansi za wasichana kwa kila mkoa. Jitihada na maono haya ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanalenga kuhakikisha idadi ya wanawake na wasichana katika mambo ya ubunifu na ubobezi wa sayansi inaongezeka.
Akili yako inavyotengenezwa wakati unasoma masomo haya ni tofauti na akili inavyotengenezwa mtu akisoma fani nyingine. Mtu anayesoma STEM subject, masuala haya ya science, teknolojia, hesabu, engineering, uwezo wake wa kiakili unajengwa na kuwa na uwezo mkubwa katika analytical thinking. Anaweza akafanya tathmini haraka, akarelate vitu, anakuwa resourceful. Kwa hiyo unajengwa kwenda kufanya kazi ya shughuli nyingine kwa ufanisi zaidi. Kwa hata kama hutatumia sijui integration, sijui nini, huko kokote utakapokuwa bado utakuwa umefaidika na yale uliyosoma kule.
Kitengo cha wanawake wahandisi wa Tanzania kwa jina jingine inajulikana kama IT Women Chapter. Hichi ni kitengo moja ya vitengo vilivyopo chini ya taasisi ya wahandisi Tanzania IT. Kilianzishwa kwa malengo makubwa ya kuendeleza kazi zote zinazofanywa na taasisi pamoja na kuhamasisha wanawake kujiunga na fani ya uhandisi, sayansi na hesabu. Aidha, kitengo hichi ni jukwaa maalum la kujadili mustakabali wa taaluma ya uhandisi miongoni mwa wahandisi wanawake Tanzania. Sambamba na haya, kitengo hiki tunatembelea na kuhamasisha wanafunzi wa kike shule za sekondari kusoma masomo ya sayansi, kushiriki katika kazi za maendeleo ya kijamii. Kimefanikiwa kufanya makongamano ya wahandisi wanawake ikiwa na dhima tofauti kila mwaka na kufanikisha kutukutanisha wahandisi wengi na kushirikishana mafanikio, changamoto na namna ya kuzitatua.